Happy New Year, viewers. Whoever is watching this, breaking news. There are reports are emerging that there are wrangles in FKF concerning monetary issues. Sasa tulianza vizuri na team change. Sasa tena tamaa imeingia. Anasikia kuna baadhi ya wale, kuna shida kati ya Hussein FKF president na officials. Nafikiri na issue ile issue kubwa ni pesa. Na pesa isifanye mpira iharibike. Kila mtu afanye tu kazi yake. Hussein, uliingia vizuri na wewe ulikuwa agent wa team change. Na isifike mahali sasa tuanze kuleta mambo ya dini, mambo ya rangi na ukabila kwa mpira. Wakenya wengi wanategemea hii team iko saizi inatupeleka mbele. Na ikiwa tutaanza siasa za, tutaanza mambo za fitina na mambo ya chuki na kila mtu kazi yake kuingiliwa, hakuna mahali FKF itaingia. Na tunaongea hivi because sasa sisi kama CARTEL TV tumepata masimu mingi sana tangu jana juzi. Tunaambiwa CARTEL TV angazieni mambo inaendelea kwa FKF, kuna shida, na shida kubwa ile iliyoko ni kama wanasema shida kubwa ile iko katikati hapo ni ile kati ya jamii ya Somali na kabila zingine. Wanasema kwanza ilikuwa ni Mariga. Saa hii wanasema ni CEO anakuwa targeted. Watu wanauliza why? Hussein anaulizwa kwa in black and white, Hussein, do you have a problem with everybody? Because itakuwa ni kama Hussein is the problem. Na sisi hatuna shida na Hussein. Hussein alikuwa kwanza alikuwa ni mtu yetu. But isio tulitoa regime ya Nick Mwendwa, ile mambo tulikuwa tutaki ndio inarudi na backdoor, hapana. Hussein, lazima ukuwe responsible for the running of football in this country. Lazima ukuwe above board. Wacha kuwa partisan, wacha kuwa nepotism, wacha kuleta siasa ya dini na ukabila kwa FKF. Hizo ni zile mambo tuna ni ma SMS zile nimeandikiwa mingi zinaongea juu hizo jambo. And it's very wrong. Hussein, you run Extreme in a very professional manner. I'm even wondering hizi simu napokea na text kwa watu that Hussein is doing this and this and this. Nashangaa paka kuna watu wengine sasa wana overlap roles zile si zao. Hakuna mtu ame overlap na role yako ya president. Na as the president you are the fatherly figure. Wewe unafaa, wewe ndiye umbrella, una shield kila mtu. You should be ready to work with everybody. Because hii wewe ndio uingia hapo, it was a collective responsibility of all football stakeholders from the media, clergy, kila mtu mpaka government officials. They rallied support so that uingie tupate the meaningful change. Na hii wakati yako ndio tumesikia ban imekuwa lifted, tumefurahia. That means sasa Kenya itakuwa iko mahali pazuri. Cup of Nations is coming. Lazima tu prepare, preparation starts early. Unaona vile kule Morocco mambo inaendelea. Wako very organized. Na saa hizi unajua kuna pia nini inakuja. Hii technical center, hii itakuwa funded na FIFA. Isifike mahali sasa ati pesa ya FIFA inafika, sasa ndio unaanza kujua wewe ni Msomali ama wewe ni Muhindi. Ya, hiyo hapana. Wewe fanya kazi na watu wote. Nisikuwe sasa tu nasikia kuna baadhi ya watu wa NEC wachache wamepewa wango kidogo tu watoe tena watoe mtu mwingine kwa ofisi. NEC members, we are telling you and we are warning you. Leo mtafanya juu chini mtoe mtu. Next it will be you. After wewe kutoa huo mtu, siku yako pia itafika. So watu wafanye kazi along their confines na perimeters. Hussein, kama wewe ni FKF president, wewe kuwa president wa FKF. Kuwa overall. Wacha kila mtu arun area yake. Na isifike tena mahali ni kama tena mtaka kuleta mambo ya corruption kwa mpira that kuna paka fictitious deals. Mnataka mwekelee mtu mmoja kamba kwa shingo, assign, then ikilipuka ni yeye ataenda. Hapana. Then lastly, ina hii ifikie wana ODM. ODM as a party, we know the October 15th we lost our party leader. Now our party leader, mimi niko privy, alinegotiate for some of the seats kwa hii setup ya FKF. Na inakuwaje hata hajamaliza miezi 3 watu wetu wanaanza kutolewa? Hiyo hatuwezi kubali. So Hussein, do whatever you are doing, but watu wa ODM wachana nao. Mimi ni hao tu nao kwa leo. Asante.